Sisi kipekee kwa mkoa wetu wa Mbeya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kutuletea sensa ya kisasa, sensa ya kimataifa, sensa inayotumia takwimu kwa kutumia vishikwambi vya kisasa. Hii sensa ni sensa ya kisasa kwa sababu tunaye rais makini, Rais Samia Suluhu Hassan. Tupige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Safari hii tumejua pia kijiji X hakina maji, hatuna visima vya maji. Kijiji X, mtaa X una maji. Tuna shule, hatuna shule. Maana yake ni sensa ya kisasa. Nadhani Mheshimiwa Rais amefanya hivi kwa makusudi, ili anavyoweka mipango yake ya kujenga madarasa, kujenga shule, kujenga vituo vya afya, apeleke kwenye maeneo sahihi. Na huo ndio uongozi makini. Kiongozi makini anaheshimu takwimu. Kiongozi makini anatumia takwimu. Kiongozi makini anajua teknolojia. Tumeona kwenye eneo za makazi sasa hivi, hata namna ya kumwelekeza rafiki yako, unamwambia niko mtaa fulani nyumba namba 9, anafika moja kwa moja mpaka mlangoni. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Lazima tujivunie Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuleta kwenye ukisasa. Ametutoa sehemu ya analog, ametupeleka kwenye digitali. Sasa sisi kama wanambeya wote tunamshukuru Rais, tunampongeza Mheshimiwa Rais na hatutamwangusha kwa hii kazi anayofanya. Kwetu sisi wanambeya afanya makubwa makubwa mno. Niseme tu kwa wanambeya wanatakiwa wafahamu, tulikuwa na ajali pale Inyala jana. Rais Samia kaidhinisha fedha kwa ajili ya kujenga barabara ya mchepuo ya pale Inyala kilomita 3. Ameona watu wanapoteza maisha, lakini kasema askari wangu wa jeshi la polisi TANROADS wamejenga lay bay 2. Mheshimiwa Rais Samia jana ameidhinisha ujenzi wa taa za kisasa Inyala, lay bay zote mbili. Kwa wananchi wa Inyala sasa wanaenda kuona taa safi pale barabarani. Sasa unaweza kaona haya mafanikio, ndio nasema wana Mbeya tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini tarehe 11 tenda inafunguliwa ya barabara hizi. Itakayofunguliwa tarehe 27, makandarasi wamekuwa na maswali mengi zaidi juu ya barabara hizi nne. Na ni kwa sababu ni barabara iko complicated, kila siku wanauliza maswali. Hivi hapa tutaweka flyover ya aina gani? Si vitu gani? Kwa hiyo waliongeza muda wa kufungua ile tenda. Sasa inafunguliwa tena tarehe 11. Tutampata mkandarasi wa njia nne hapa katikati. Hayo mambo ni ya Rais Samia. On the spot anasolve matatizo ya watu. Kwa nini tusiende naye? Tuende naye mpaka 30. Mungu ampe uhai. Tuende naye mpaka 30. Tangu uhuru hatujawahi kuona barabara nne. Hatujawahi kuona. Tunakwenda kuiona chini ya uongozi wake. Hilo lazima tulielewe. Ni waulize wanaambia kuna sehemu kuna four way. Ziko wapi? Lakini chini ya uongozi wa Rais Samia tunakwenda kupata four way. Sensa kasimamia vizuri tena kidigitali. Mama watu ni wa kidigitali. Mama Samia ni wa kidigitali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anataka Mbeya four way, lakini pia ametutengenezea na hiyo airport yetu imekamilika. Terminal building mwezi wa 12 inaanza kufanya kazi, na niwahakikishia wana Mbeya kuwa mwezi wa pili tunapokea Boeing kwa ajili ya mizigo kusafirisha maparachichi kwenda China. Maana yake ni nini? Mbeya ni mkoa tofauti. Baada ya mwaka huu